Hiyo damu. Damu ambayo ilimwagika msalabani. Hiyo damu iko na kila kitu. Rama mama saya. Worship the Lord. Anakupenda. Anakujali. Ni Mungu mwema. Ni Mungu anatujali. Ni Mungu anatupenda. Oh, simama leo. Robo robo basana. Oh, simama sana. Mwambie ni asante. Ni asubuhi njema. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa Baba, umeinuliwa leo, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa leo, umeinuliwa juu. Sana Baba. Hallelujah, hallelujah. Inua mikono yako. Hallelujah, Hosanna ndaile. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hosanna, Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Ndaile. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. God is lifted high. The Son of God is lifted high. Son of God is lifted high. The Son of God is lifted high. Wonderful and glorious Jesus, the Son of God is lifted high. Wonderful and glorious Jesus, the Son of God is lifted high. The Savior one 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 is lifted high. The King of one is lifted high. The King of one is lifted high. Worship wonderful and glorious Jesus, the Son of God is lifted high. Wonderful and glorious Jesus, the Son of God is lifted high.
Sahau shida zako dakika moja. Sahau ile mambo yote ambayo umepitia wiki hii. Yeye ni mwema katika maisha yako. Just think about God na vile amekuwa mwaminifu. Nimepitia hali ngumu, najua wiki hii. Nimepitia mambo magumu, lakini upendo wake, His love is so much. Upendo wake ni mwema, ni wa karibu. Such a good God. Fikiria juu yake. Wonderful God. Mama mashikarabarabara. Wakati watu wanatuacha, wanashindwa na sisi, stood there, anakuanga pale amesimama. Kuna mwingine waza juu yake siku ya leo. I want you to think about him. Upendo wake ni wa milele na neema zake ni za milele. Oh, wonderful and glorious Jesus.
Hawezi kupendeka. They cannot be loved, but Jesus loves you so much. Baba yetu, tunasema ni asante ya dhuhuri njema. Hata kama hatuna watu wa kutupenda, unatupenda. Hata kama hatuna watu wa kutupenda, unatupenda. Hata kama hatuna watu wa kutukaribia, unatukaribia. Hata kama hatuna watu wa kutubariki, unatubariki. Hata kama hatuna watu wa kutuinua, unatuinua. We thank you, our Father and our Lord. You are such a wonderful God. No other love like your love, O Lord. We glorify you, our Father. Na kutukuza kwa vile unatupenda. Rima shanda balaba. Kwa vile unatuwasa mazuri. Hakuna mwingine kama wewe. Mwambie ni asante, mwambie ni asante. One minute. Kwa vile anakupenda. Just appreciate him. Mshukuru, mshukuru. Kwa vile anakujali. Yeye mwema. Hakuna mwingine. Robo shanda. Rika la baba baba. Lele lele lele. Nina la ba la ba la ba. Lele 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 lele. Zono lobo lobo lobo. Jangari mama. Nino lobo lobo. Makari la la ba ya. Lele lele sondo lobo la la ba riba. Nima raba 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 ya. Zondo lobo lobo lobo. No one like you, our Father. No one like you, our Lord. We love you this morning. We love you, Father. Rabarabarabarabarabara. Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa, umejawa na rehema, na rehema tele. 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 Baba, tunasema ni asante kwa kuwa umejawa na rehema. Kama sio wewe hatungekuwa siku ya leo. Ndio Bwana. Ni asante kwa wengi wetu ambao umeinua, ukatutoa katika ile njia ambayo ukatutoa katika njia ile mzuri. Asante kwa vile umetuokoa siku ya leo. This is your doing, our Father and our Lord. Tunakutukuza asubuhi njema, Baba yetu. Tunakaa miguuni mwako siku ya leo. Tufunze neno lako na utembee mahali hapa. Thank you, our Father and our Lord Jesus. Thank you for the kingly anointing which is able to dominate in the mighty name of Jesus Christ. Thank you for the priestly anointing which is for the service. Thank you for the lepers anointing which is for salvation. Tunakutukuza kwa sababu ya mafuta yako ambayo inamiminika mahali hapa. Najiachilia mikononi mwako. I release the angels now in the mighty name of Jesus Christ. In this atmosphere, I release the angels of God in the mighty name of Jesus Christ and the power of the Holy Ghost. Thank you, our Father and our Lord. In Jesus' name we pray and believe. Amen. God bless you. Jawa na rehema, na rehema tele. Jawa mama, jawa na rehema, na rehema tele. Umejawa, umejawa na rehema, na rehema tele. Oh, umejawa, umejawa na rehema, na rehema.
Napokea gari, nilikuwa napokea nyumba. Haleluya! Unaelewa vile nasema? Kumbe sio Yesu peke yake tulikuwa tunapokea, tulikuwa tunapokea maisha beyond 40, kwa sababu amekufa wakiwa 40. Kumbe tulikuwa tunapokea maisha beyond 40. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Hata wewe mahali ulipiga magoti na ukapokea Yesu, kumbe ni baraka ulikuwa unapokea. Haleluya! Ushindi ulikuwa unapokea, kumbe ni kesho yako mzuri ulikuwa unapokea. Watu walikuwa nadhani unapokea Yesu, but you are receiving another grace. Hallelujah. Asubuhi ya leo na nikashukuru mahali
Roman 8 verse 1, Wonderful Salvation 5. Sunday tulikuwa tunaangalia aina ya watoto na tukakusihi usiwe mtoto mbaya, usiwe mtoto ambaye hasikii, lakini ukuwe mtoto mzuri. Haleluya! Na usikuwe mtoto wa Beliali, usikuwe mtoto wa shetani, bali ukuwe mtoto wa Mungu. Roman 8, Wonderful Salvation 5. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Sasa hakuna hukumu kwa wale ambao wamo ndani ya Kristo, ambao wanatembea sio kulingana na mwili, bali wanatembea kupitia kwa Roho. Haleluya, haleluya! There is no condemnation. Hakuna kuhukumiwa. Hukumu ni nini? Ni wakati mtu anasimama kwa judge na anaambiwa umepatikana na hatia na sasa mahali pako utaenda jela miaka 3. That is what we mean by condemnation. Hallelujah. Passing of the judgment. Condemnation is disapproval. Mtu kukataliwa na kusemekana hatukutaki. That is condemnation. Hallelujah. Condemnation ni kukataliwa, kuhukumiwa. Amen. Kwa maneno, kupatikana na hatia na mtu yule ambaye ako na nguvu na uwezo, jaji anasema nimekufunga. That is what we mean by condemnation. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo na sisi ambao tuko ndani ya Kristo, leo ninahubiri kuhusu hakuna kuhukumiwa in Jesus mighty name. Hakuna hukumu kwa wale ambao wako ndani ya Kristo, sio wale ambao wako kwa job zao, sio wale ambao wako kwa nyumba zao, sio wale ambao wamesoma, sio wale ambao wako juu, sio wale ambao wako na pesa. Wale ambao hawana hukumu ni wale ambao wako ndani ya Kristo in Jesus name. Alafu hao watu wamechagua kutembea kulingana na Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa ndani ya Kristo na unatembea kulingana na mwili, you be condemned. Hallelujah. Utahukumiwa, lakini Biblia inasema hakuna hukumu sasa kwa wale ambao wako ndani ya Kristo, ambao wanatembea na Roho Mtakatifu. Ukiwa ndani ya Kristo na utembee na mwili, uko under condemnation. Lakini ukiwa kwa Kristo na utembee na Roho, hauko under condemnation. Amen. Ni kusema nini? Paulo alikuwa ameandikia wa Roma, kwa maana walikuwa na shida mingi, walikuwa wameokolewa na wametolewa katika dunia, wametoka mahali kuna shida mingi, walitoka kuabudu sanamu, walitoka kwenye dhambi, na walikuwa wanasikia kwa kuwa zile dhambi zao ziko na shida, walikuwa wanasikia wanavutwa na hizo dhambi. Bwana asifiwe. Paulo akawaandikia na kuambia, ikiwa mko katika Kristo, you are not to be condemned in Jesus mighty name. Hata wewe hautahukumiwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jela zetu kuna watu wanaitwa condemned, na kuna mahali pa watu ambao wamehukumiwa kifo na wamesemekana hao wanakaa peke yao, hakuna kukutana na watu wengine, wanakaa mahali kunaitwa condemned. Na hao hakuna kitu kinaweza toa wewe hapo isipokuwa uhurumiwe na president aseme uachiliwe,
There is no condemnation. Bwana asifiwe. Hao wako condemned, wameambiwa hamtarudi tena, utakufia jela. Na sisi, hebu niwaambie, sisi hatuna condemn katika nchi ya kiroho, in the mighty name of Jesus Christ. Hata kama umefanya nini, hata kama ulifanya nini, there is no condemnation kwa wale ambao wako kwa Kristo Yesu. Hallelujah. Verse number 2. Kwa nini hakuna condemnation? Kwa nini wao watu hawahukumiwi? For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Kwa maana sheria ya Roho wa Mungu ndani ya Kristo imeniweka huru kutoka kwa sheria ya dhambi na sheria ya kifo. Bwana asifiwe. Number 1, kwa nini usihukumiwe? Sheria ya kifo imeondolewa kwako. Receive it in Jesus' name. Romans 6:35, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Hiyo ndio sheria. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo ndio sheria. Na hiyo ndio dhambi. Ukifanya dhambi una attract kifo. Anytime you sin, you attract death. Hiyo ndio sheria. Lakini ukiwa ndani ya Kristo, haleluya, hii sheria ya ukifanya dhambi unakufa, sheria hiyo inaondolewa na kunakuja sheria ingine, sheria ya Roho wa Mungu ambaye amekuweka huru. Pokea uhuru katika jina la Yesu. Haleluya. Imetuweka huru kutokana kwa laana za familia zetu. Imetuweka huru kutokana kwa laana za nchi yetu. Imetuweka huru kutokana kwa laana ya magonjwa. In Jesus' mighty name. Ikiwa sheria inasema katika familia yetu mtu akifikisha 40 apate diabetes na apate cancer, mimi kwa sababu niko ndani ya Kristo, nikifika 40, hiyo sheria haina nguvu na haina uwezo in the mighty name of Jesus Christ. Hapo ndipo nimeponyoka diabetes, hapo ndipo nimeponyoka cancer, hapo ndipo nimeponyoka kifo, kwa sababu mimi I don't have condemnation in the mighty name of Jesus Christ. Hata wewe siku ya leo ponyoka sheria ya kifo katika jina la Yesu Kristo. Kwa familia yenu kuna sheria ya kifo. Today in the mighty name of Jesus, by the Spirit of the Lord, may you be free today in the mighty name of Jesus Christ. Wengine Disemba hii wanastahili kukufa. Hiyo ndio sheria ya familia yenu. Hallelujah. After 3 years, lazima mtu akufe kabla ya Christmas. But I want to prophesy to you, kuna sheria ya Roho ambayo ni ya Roho Mtakatifu. I cancel that death in the mighty name of Jesus Christ. Pokea uhai katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Wengine kuna sheria, ukiolewa watoto wakifika class 6 unatupwa na kunaolewa mtu mwingine. Hiyo ni sheria ya kifo na ya mauti. Lakini natangaza siku ya leo, kuna sheria ambayo imekuja ambayo ni ya Yesu Kristo, ambayo inaweka familia yako huru. Pokea uhuru katika jina la Yesu. Hallelujah. So no condemnation. Sisi hatuko kwenye shida. Sisi hatuko kwenye nini? Kifo. The law of sin and death. We are free today in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo hauwezi kuwa kwenye shida na hauwezi kuwa kwenye kifo, kwa maana hukumu imeondolewa na umeondolewa sheria. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Number 2, enda kwa hiyo verse nyingine. So sheria ya dhambi imeondolewa. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh. Kwa vile sheria haingefanya, kwa maana ilikuwa na udhaifu kupitia kwa mwili. God sending his own son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned the sin in the flesh. Mungu akatuma mwana wake. Hallelujah. Akiwa kwa mwili ili akaweza kuhukumu dhambi ya mwili. Hallelujah. Hallelujah. Unafikiria hiyo mafeeling unakuwa nayo Yesu hakuwa naye? Hakuona mabumbumu wakati alikuwa huku. Hakukuwa na mabumbu. Wewe ukuja kichache sasa hujui mabumbu ni nini. Hallelujah.
Na mabumbu zilikuwa watu mabumbu hawajakuja na wewe. Haleluya, haleluya. Skati zile ziko juu ya magoti zinaitwaje? Full skirt. Hakukuwa na full skirt. Wakati wa Yesu hakukuwa na full skirt. Haleluya. Hakukuwa na full skirt. Zilikuwa. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya kukuja, hata wakikuwa na full skirt, hakukuwa na maprobox wakati wa Yesu. Ukuja church hujui maprobox ni kina nani? Hakukuwa na maprobox. Walikuwa hata probox mmoja ndiye alikuja na mafuta na akaimwaga, akampaka probox na akampanguza na nywele yake. Haleluya. Probox walikuwa huko. Wewe kujaga church. Sasa hujui maprobox, hujui mabumbu. Haya. Siku hizi ingine utajikuta hata pesa yako hujui kutumia. Haleluya. Yesu akaondoa hiyo shida ya dhambi ya mwili. Haleluya. Sheria haingefanya kuambia mtu usiangalie, usiguze, usikaribie. Haleluya. Sasa tunaambiwa tusiguze, tusikaribie, tusione. Sasa ni nani unaambia hivyo? Ile kitu inafanya aguze sio macho, ni ile roho iko ndani yake. Uking'oa hiyo roho umemsaidia. Bwana asifiwe. Amen. Kwa kutuma mwana wake akaondoa shida ya mwili. Amen. Haleluya. Unaweza kaa maisha matakatifu kwa sababu Yesu alishinda. In Jesus mighty name. Ile sheria haingefanya, Yesu alifanya. Hiyo ndio point hapa. Kile sheria haingefanya, unaweza funga mtu akiwa mwizi, akimaliza miezi 3 kule jela atatoka akiwa mwizi ambaye alikuwa amefungwa, lakini ile roho alikuwa ameacha pale nje, anakuja anaipokea tena, anaendelea na wizi. Lakini ukikuja hapa katika madhabahu ukiwa na shida ambayo inasumbua wewe, ukiwekelewa mkono, that will be the end of your problem in Jesus mighty name. Kwa maana ile roho inang'olewa, unaweka Roho Mtakatifu, na ile dhambi haina shida tena, it is condemned. Verse number 3. Hallelujah. We are free from the law of sin. Verse number 4. Hallelujah. Inaelezea tu ile that the righteousness of law might be fulfilled in us who walk not after the flesh but after the spirit. Ili utakatifu wa sheria uonekane kwetu sisi ambaye hatutembei kulingana na mwili bali tunatembea kulingana na roho. Verse number 5. Wewe unatembea kulingana na roho. Ukiamka usikia hauendi job, unasema leo roho amesema nisiende kazi. May God bless you. Hallelujah. Verse number 5. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the spirit, the spirit, the thing of the spirit. Bwana asifiwe. So number 2, sisi hatuko, we are not after the flesh. Sisi hatufuati mwili. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ulikaa dakika 15 ukiangalia kiatu hili utakuja naye. 15 minutes kiatu. Unavaa hii, unafanya hivi. Unaona hiyo sio mzuri. Unarudia. Kwanza kuwa na viatu. Uko na viatu makiri ithatu ni mehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. It's a sin from today. Na nitatuma panya kwako, watakula viatu kama hata akakula. Wacha moja tu. Ndio ukaribie Mungu. Unawezaje chelewa worship ya wana kwa sababu ya kiatu? Unavaa hii, unarudi, unavaa, unarudi, unavaa. Haiko msiku leo ni bia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We do not mind the things of the flesh. Kila nimevaa sio hoja, hata kama niko smart in Jesus name. God, thank you. Lakini smartness hii haina haja. Kuna smartness ya kule ndani, hiyo ndio iko na haja, na hiyo ndio Mungu anaangalia. Lakini pokea smartness ya juu iko na haja katika jina la Yesu. Niseme ukuje ukuwe unakaa kama mtu ametoka, sitaki kusema.
Wale watu wa kimwili wanaangalia mambo ya kimwili, wanaangalia ulikula nini. Na thank God tupo haina kioo, kwa sababu watu wengine zile walikula jana tukiziona, let me tell you, tutawa hate. Lakini hata wewe ulikula mzuri, let me tell you, zote tuko sawa. Haleluya. Tusitembee na tusimind, tusiangalie mambo ya kimwili. Uko na nini? Uko na kiatu gani? Bwana asifiwe. Mimi sisemi uwe kama mimi, lakini kuwa kama mimi ni mzuri. Mimi napanga moja mpaka inaisha. Before God, sina ingine. Nini tu? Na huwezi jua ni mimi nimeambia wewe. Sina ingine. Ya nini? Wewe umevaa mbili, umekuja na mbili. Si umevaa moja tu? Sahani unakulaga ngapi? Hata kuwa kuna muhia una mambo matari matariki. Iko haja gani ya kuvaa viatu tatu? Kuwa na chakula mzuri, kuwa na mambo mengi. Iko na haja gani ya kuwa na mambo hiyo yote? Alafu ukienda kulala huwezi lala. Unaona ukibebwa, unapelekwa, unarudishwa, unapelekwa, unarudishwa, saa 8:30 ndio unalala. Si ni afadhali mimi niko na kiatu moja. Nikienda saa 4, ninaamshwa saa 10 kuomba na alarm. Pokea neema katika jina la Yesu. Wewe unadhani mambo ya kiroho hautaki. You mind the thing of the flesh. Watu wamehukumiwa kwa nini? Wanaangalia mambo ya kimwili, wanaangalia alivaa nguo gani, anaendesha gari gani. Hata mapasta mnaangalia gari yake ni namna gani. Let me tell you, ikiwa utakaa hapo ukiangalia ile gari naendesha, utakosa mambo mengi sana. Ikiwa utakaa hapo ukiangalia ile suti navaa, haleluya, utakosa mambo ya kiroho. Watu wamehukumiwa kwa sababu wana mind mambo ya kidunia. Bwana asifiwe. Iye Paulo akawaambia, sisi hatujahukumiwa kwa sababu sisi tunatembea tukitafuta mambo ya kiroho. Kutoka leo tafuta mambo ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Banki yako mbinguni ya kiroho iko namna gani? M-Pesa yako ya kiroho iko namna gani? Uko aje kiroho? Kimwili naona uko sawa, but how are you spiritually? Wiki hii umeweka kwa banki ya maombi, maombi ya kiasi gani? Wiki hii banki yako ya neno umeweka nini? Wiki hii banki yako iko namna gani? Ama ni vile uliacha Sunday? Wengine naona wakitafuta pahali waliandika kwa kiroho Sunday, hata hawakumbuki. Bwana asifiwe. Mko sawa kiroho? Paulo akawaambia, sisi hatuna kuhukumiwa kwa maana tunatembea na tunatafuta mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. Sio kusema msitafute mambo ya kiroho, ya kimwili. Tafuteni. Na hata mimi natafuta sana. Lakini ile iko mbele, what I mind, ile naweka nguvu na ile naweka bidii ni mambo ya kiroho. In Jesus mighty name. Kwa hivyo namba 2, sisi hatuna hukumu kwa sababu hatutafuti mambo ya kimwili. Verse number, eta verse number 9. Verse number 9. Ama uende 6. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Kuwa na mawazo ya kimwili ni kifo, lakini kuwa na, anaelezea hiyo ya juu, kuwa na mawazo ya kiroho ni uhai na amani. Pokea amani katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wengine wenu mnakulaga vizuri sana, lakini ile mawazo iko ndani yako inafanya chakula hata isikae kwa tumbo. Haleluya. Ukifikiria tu mtu hivi, tumbo inaanza kuuma. May you have life and peace in Jesus' mighty name. Kufikiria mambo ya kimwili inaletanga kifo. Kuwa na uwezo na kila nguvu yako inaelekezwa kwa mambo ya kimwili inaletanga kifo, lakini mambo ya kiroho inaletanga uhai, inaletanga amani. Receive life in the mighty name of Jesus Christ. Receive peace In the mighty name of Jesus Christ. Amani unapolala katika jina la Yesu Kristo. Amani ukifanya kazi, amani na uhai. Kifo kiko kwa wale watu, the other verse, ambao wanatafuta mambo ya kimwili. To be carnally minded. Hallelujah. Because the carnal mind, anaelezea tu. The carnal mind is against God. Kwa nini tunataka tuwe na mawazo ya kiroho? Number one, tumeona mawazo ya kimwili inaleta kifo. Number two, mawazo ambayo ni ya mwili iko kinyume na Mungu. For it is not subject to the law of God, neither indeed can. Kwa sababu haiwezi kutii sheria ya Mungu na haiko chini ya sheria ya Mungu. So mambo ya kimwili, kufikiria mambo ya kimwili ni uadui na Mungu. May God save us in the mighty name of Jesus Christ. Hebu fikiria ukiwa adui ya Mungu, hiyo ni kusema nini? Kukiombewa maadui wa Mungu, wewe ni mmoja wao. Lakini mawazo ya kimwili ni uadui na Mungu. Enda kwa the next verse. This is just explanation ya kuwa sisi sio wa kufikiria mambo ya mwili. Hallelujah. So that they that are in flesh cannot please God. Hallelujah. Wale ambao wako kwa mwili, nasoma tu. Enda the next one. They cannot please God. Hawezi kumfurahisha Mungu. Hawezi kupigia makofi. Uh-huh. But you are not in the flesh, but in the spirit. If so that be the spirit dwell in you. Now, if any man have not the spirit of Christ, is none of his. Kwa hivyo sisi hatuko kwenye mwili, tuko kwenye roho. Kwa nini hatuko condemned? Number 3, kwa sababu sisi ni watu wa kiroho. Bwana asifiwe. Hallelujah. We are spiritual. Sisi ni watu wa kiroho na roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Ndiposa hakuna mtu anaweza tuhukumu. Hatuna mambo ya kimwili, ndio tuko kwenye mwili, but we don't have carnal things. Hallelujah. Kwa nini? Yesu ako ndani yetu. In Jesus mighty name. Hii ni ujumbe ambayo inatusaidia. Kwa nini tusihukumiwe? Sababu sisi ni watu wa kiroho. So watu wakifanya mambo ya kimwili, sisi tunajua hii ni ya mwili, tunaiondokea. We do spiritual things in Jesus mighty name. Hallelujah. Nataka tuende, endelea. Tunasoma tu. And if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness. Ikiwa Yesu ako ndani yenu, ni Bible tu nawasomea. Mko hai, mwili umekufa kwa ajili ya dhambi, lakini moyo, spirit zenu, roho zenu ziko uhai kwa sababu ya utakatifu. Ikiwa haujaokoka, mwili wako unakuanga uko uhai kwa sababu ya dhambi. You are right in sin. Lakini ukiwa umeokoka, you die in sin. Dhambi haina nguvu ndani yako. Hallelujah. Dhambi haikui ndani yako. Dhambi imeondolewa. Kitu kimekufa ni kitu haziwezi ongea. Dhambi haiwezi ongea. Dhambi haiwezi kuelekeza wewe. Lakini kwa kiroho unakuanga uhai. So kuokoka ni nini? Ni kuwa umekufa ndani ya dhambi. In Jesus name. Na kuwa na uhai wa utakatifu. Utakatifu wa Yesu Kristo unatuletea uhai. We are alive in righteousness. Righteousness bring life. Dhambi ikiondoka, uhai unaingia. The other verse. Hii ni kusoma tu nasoma. Nimefikisha namba 3. But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his spirit that dwelleth in you. Ikiwa roho wa yule ambaye alifufua Yesu anakaa ndani yenu, atafufua miili yenu. Haleluya. Haleluya. Kwa kupitia roho wake ambaye ako ndani yenu. Bwana asifiwe. Kuna mahali siwezi jipata kwa sababu nimeokoka. Kuna mahali siwezi jipata. Kona baya ama kona si, siwezi jipata. Kwa sababu mwili wangu umefufuliwa na unajua dhambi na uko na sense. Haleluya. Anasema huyo roho ambaye ako ndani Fufua miili yenu, you be alive. Hallelujah. Sijui kama umewahi jeneza likiwekwa hapa liachwe mpaka kesho asubuhi itakuwa hapa, kwa sababu yule ako ndani hawezi amka, anapelekwa mahali anataka. Tukisema tutakuzika next week, hakuna kitu utafanya. Tukikuimbia, hata tukikusomea zinaitwa tribute, hausikii kwa sababu umekufa. Nasi wakati tuko kwenye dhambi, tunapelekwa mahali tunatakikana na shetani, tunaweza fanywa kila kitu. We cannot even hear the voice of God. Hata akituongeza hatusikii, lakini sasa kuna kitu ambacho kimekuja ndani yetu. We cannot be condemned kwa sababu ile roho iko ndani yetu imetufufua. Pokea ufufuo katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus Christ. Ile mambo ambayo huku unajua kama ni dhambi, kutoka siku ya leo kupitia kwa hii maandiko, kuna roho inaingia ndani yako na utakuwa unajua hii ni dhambi na hii siyo dhambi. Bwana asifiwe. Na wengine ni kujifanya. Wacha nikuulize swali, si ni kujifanya watu wengine? Amen. Kutoka wakati ulifanywa hivyo, si mnajua ni akina nani naongea pia? Haleluya. Si unapenda mamako? Umewahi? Kwa nini? Acha kuniangalia vibaya, ni mimi nauliza ama pasta. Kijana wako hata akiumwa huwezi mwambia, si ndio? How comes that uelewi? Si ni kujifanya? Kutoka leo pokea ile neema inakufanya usionyeshe mambo yako. Hiyo neema ndio the same itakudumisha kwa Kristo. Kwa nini ule mambo ya kiroho hamshiki, lakini mambo ya kimwili mnashika? Bwana asifiwe. The same same vile ulisema no hapa hapa kwa dhambi, pokea nguvu ya kusema no katika jina la Yesu. Mambo mengine hufanyi na huwezi fanya na hautafanya, na ukifanya tunasema kichwa imeruka. Amen. Hata katika hali ya kiroho, fufuliwa siku ya leo, utoke kwenye dhambi na ukae vizuri in Jesus mighty name. Hutakuwa na shida tena. Shetani hutamuonyesha. Shetani unamuonyesha kwa nini? In Jesus mighty name. Verse 15. Hallelujah. Kwanza nafurahi mkiwa mmenyamaza hivi. Neno linaingia. Ukisikia watu wamehubiriwa wamenyamaza hivyo, neno linaingia. For you have not received the spirit of bondage against fear, but you have received the spirit of adoption, whereby you cry Abba Father. Hatujapokea roho ya uoga, tumepokea roho ya kuwa wana, ndio tumuite Abba Father. Pokea roho ya kumuita katika jina la Yesu Kristo. Roho yetu sio ya uoga, hata kama tumevaa mask, sio uoga, ni kujikinga tu. Bwana asifiwe. Sio uoga wa kuomba, sio uoga wa kuhubiri. Wakati korona ilianza, kulikuwa na shida. Unajua hakukuwa na kanisa. Sasa na tuko opposite police station, na mimi naamkaga saa 10 kuomba, na tumefungiwa, tumeambiwa kutoka saa 1 tuwe kwa nyumba. Sasa nilikuwa na shida, nikikuja hapa nitaomba tu pole pole nisikike niko juu. Nikasema yule atakuja kunishika, yeye atakuwa amepitia wapi? Si kwa namba one nimejifungia. Haleluya. So nikakuja, nilikuwa naomba nikiangalia. Let me tell you, iguoya gũtirĩ kũndũ cigathiĩ. Amen. Lakini nilipoomba mara dakika tu hivi nikashindwa, si hata hao wamelala wanagojea niwaombee. Kasema in Jesus name. Haleluya. Kila mtu ako na uoga, hata pasta anaogopaga wakati mwingine. Wacha tuseme ukweli, we fear. Bwana asifiwe. Itakuwa namna gani? But we have not received the spirit of bondage. Kuogopa kunatokana na nini? Roho ya kufungwa. Ikiwa uko na uoga ndani yako, it's the spirit of bondage, na ndio ukifungwa unaogopa. Bwana asifiwe. Lakini kutoka leo kuna roho mwingine ambayo ni ya kutufanya wana, Pokea the spirit of adoption in the mighty name of Jesus Christ. Tunamuita Abba Father. Endelea kwa hiyo verse ingine. Kuna mahali nataka tufike. The Spirit itself bears witness with our spirit that we are children of God. Enda verse 24. So hiyo yote inaelezea that we are in spirit. Number 3 tulisema we are in spirit. For we are saved by hope. Hallelujah. Number 4, kwa nini hatuhukumiwi? Tumeokolewa kwa tumaini. In Jesus' name. But hope that is seen is not hope. For what a man see, why doth he yet hope? Lakini tumaini lile linaonekana sio tumaini. Number 4, kwa nini wewe hauhukumiwi? Umeokolewa kwa imani, kwa you are saved by hope. Ni matarajio tuko nayo, lakini ni imani tuko naye ya mambo ambayo hayaonekani. That's why I cannot be condemned. Hata saa hii vile baba yangu hivyo, mimi niko na imani na niko na matumaini, mambo itabadilika. We are saved by hope. Bwana asifiwe. Lakini sio imani na sio matumaini inaweza onekana, kwa maana matumaini ambayo inaweza onekana sio matumaini. What does the Bible say about hope in the book of Ephesians? Ephesians 1:16. Nataka kunena tu kidogo vizuri. So kwa nini wewe hauhukumiwi? Sababu uko na tumaini. Hiyo ndio namba 4. You have hope. First Corinthians, Ephesians 1:16. Ephesians 1:16. Paulo alikuwa anaelezea watu wa Efeso. Wa Efeso 1:16. Anasema nini? Nataka hiyo ni 16. Cease not to give thanks for you, making mention of you in prayer. The other verse. Siachi kuwataja kwa maombi. That the Lord God of our Christ Jesus, the Father of glory, Baba yetu, give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Hallelujah. Bwana asifiwe. Verse number 18. Anawaombea Mungu awatie roho ya ufunuo. The spirit of wisdom and revelation. Verse 18. That the Lord, Verse number 18. Anawapatia roho ya ufunuo kwa nini? Naongea kuhusu hope. That the eyes of our understanding be enlightened. Maitho manyu ma ngoro maguũkĩrwo nĩ kĩ? Nĩ ũtheri. That you may know what is the hope of his calling. Ili mkajue. Hallelujah. Harĩ ũndũ ũmwe ũkenagia ngoro yakwa, naguo nĩ ũrĩa werĩirwo Aefeso, maitho mao maguũrĩrwo nĩ ũtheri, mahote kuongerera kĩrĩa marĩ nakĩo. Thĩinĩ wakĩo kĩarĩ na ũtonga mũingĩ na riri mũingĩ na ũhoti mũnene. Mamenya ũguo magĩkumia Ngai. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hope. Maitho ma ngoro cianyu. Hallelujah. Maguũkĩrwo nĩ ũtheri. So that you can see the hope. Ili uone tumaini na uone utajiri ambao uko katika huo tumaini. Tokea tumaini kutoka siku ya leo. Sio tumaini ovyo, ni tumaini ambayo iko na nini? Iko na utajiri na iko na utukufu ambao uko kwenye ulimi. Kile Mungu amekuwekea ni kitu smart, kitu beautiful, kitu kizuri, lakini macho yako lazima ifunguke. Macho yako Kwa mahali ulipo siku ya leo, kwa maana pahali Mungu anakupeleka, there is riches and there is glory. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Metho ma ngoo cianyu. Mkamba ndivyo anasema. Metho ma ngoo cianyu. Bwana asifiwe. Hope. Rudi kwa Romans 8. Tumalize hii maneno. Kwa hivyo we cannot be condemned. Ati leo nakomboa nyumba. Don't condemn me. Niko na tumaini kesho nitajenga yangu. Receive it in Jesus name. Hivyo ndivyo nasema. Hope. Ni nini tusihukumiwe? Saa hii mahali tuko, tuko na tumaini. Haleluya. Na hilo tumaini litatufanya tusihukumiwe. Watoto wangu wanaweza finyana saa hii, lakini kesho niko na tumaini, watabarikiwa, watainuliwa in Jesus mighty name. Tumaini iko namna hiyo, iko na utajiri na iko na utukufu na iko na urithi ndani yake. Haleluya. Paulo akawaambia tuko na tumaini. May you have hope from today in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. We are saved by hope. Verse number 28. Tunamalizia. Kwa nini you cannot be condemned? Kwa sababu uko na hope. Kwa nini usihukumiwe? Uko na tumaini. Kesho itakuwa mzuri. Hapa nilipo nipo chini sana. This is my lowest point. Hallelujah. Kwa nini usihukumiwe? Number 5. And we know all things work together for good to them that love God, to them that are called according to his purpose. Tunajua mambo yote yanafanya kazi kwa wema kwa wale ambao wanampenda Mungu na wale ambao wameitwa kulingana na kusudi zake. Pokea katika jina la Yesu. Hata ukiwa chini siku ya leo, kuwa chini siku ya leo kunafanya kazi kwa wema wako in Jesus mighty name. Hata kama hauna pesa, it is working for your good. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Mambo yote hata yale mabaya inafanya kazi kwa ajili ya wema in the mighty name of Jesus Christ. Waliwatupa Shadrach, Meshach na Abednego kwa moto. Walikuwa wangapi? Walikuwa watatu. Walikuwa nadhani moto ni ya kuwachoma, lakini hiyo moto ikafanya kazi kwa wema. Haleluya! Pakatokea mtu wa nne. Ukipata shida usiogope, shida zako zinafanya kazi kwa wema, ndio Mungu aonekane. Pokea katika jina la Yesu. Mtu wa nne akatokezea, wakatupa Danieli kwenye shiba. Haleluya! Walikuwa wanadhani hiyo ni shida, but the Bible says all things work together for good. Hata mĩrũthi haiwezi mkula, they are still working for good in the mighty name of Jesus Christ. Kuna mambo inakuja kwa maisha yako, sio ya kukumaliza, ni ya kufanya kazi vizuri. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna shida zitakuja, lakini sio za kukumaliza, ni za kufanya kazi. Ni Mungu ameinua na ni Mungu ameruhusu hizo shida ziingie kwa maisha yako so that they can work together for good in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo, kwa nini tusihukumiwe? Mambo yote inafanya kazi kwa ajili ya wema. Maũndũ mothe marutaga wĩra kwa wega, hata yale mabaya iko na uzuri ndani yake. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Don't complain kwa sababu uko katika hali gumu. Wale ambao wameitwa kulingana na kusudi la Mungu, mambo yote yanafanya mambo kwa ajili yao in the mighty name of Jesus Christ. Unaweza kuwa hauko kazi siku ya leo, but it's working for your good. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Unaweza kuwa uko chini siku ya leo, it is working for your good. Kila kitu kwa wale ambao wameitwa, usiwahukumu ukiona wanataabika, hizo shida wako nazo zinafanya kazi kwa ajili yao in the mighty name of Jesus Christ. Haleluya! Na kutabiria katika jina la Yesu, utakapokutana na shiba ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako, hautakuliwa na shiba. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Utakapopitia kwenye moto, hautakuliwa na moto, hautachomeka, ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Shida zote zinafanya kazi kwa ajili ya hao watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Anaweza futa wewe kazi leo, kumbe ni kukufungulia mlango ya kuinuliwa kesho. All things work together for good For those who love God, we cannot be condemned. Ukuwa chini siku ya leo, usihukumiwe. Mambo yote yanafanya kazi kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. The other number, verse number 31. Namalizia. Why we should not be condemned? Kwa nini tusihukumiwe mambo yote? Hata yale unaona mabaya ndani yangu. Hallelujah. Inafanya kazi. What shall we say then to this thing? If God is for us, who can be against us? Hallelujah. Sema amen. Tuseme nini kwa mambo hiyo yote? Tuseme nini kwa shida hizi zote? Lakini hii ni kuwa ikiwa Mungu ako upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Haleluya. Unaweza gojeka, lakini useme nini kuwa mgonjwa? Kama Mungu ako nami, nini itaniangukia? Nothing can be against you if God is for you. In Jesus' mighty name. Haleluya. Paulo anasema mimi siwezi hukumiwa, kwa maana ikiwa Mungu ako upande wangu, nini itakuwa kinyume changu? Haleluya. In all those things, hiyo mambo yote mnasema niko naye, hiyo mambo yote mnasema sina, shida hizi mnaniona nazo, hizi zingine mnaniona nazo. Paulo anasema in all these things, tuseme nini? Ikiwa Mungu ako upande wangu, nani atakuwa kinyume changu? Haleluya. Mungu awe upande wako katika kile jambo ili usihukumiwe. Pokea katika jina la Yesu. Lakini Mungu ikiwa hako upande wako, utahukumiwa. Paulo anasema tuseme nini katika hii mambo yote? Mungu akuwa upande wangu, nani atanihukumia? Hakuna Mungu, hakuna kitu kitanihukumu. So what am I saying? Nothing is against you when God is for you. You cannot be condemned in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna mtu anasema yako imeisha. Wakati wanasema imeisha, anakuja anakufufua, anakupatia another chance. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. If God is for you, who can be against you? Hallelujah. 33. Nobody can condemn you. Hii ni Romans 8. Anaelezea kwa nini hatuwezi hukumiwa. What shall we say? Anything to be charged, who shall lay anything to the charge of God's elect? God that justify. Nani atahukumu wale ambao Mungu ameinua? Verse 34. Who shall lay anything? Nani ambaye anasimamisha kitu kwa kinyume chako? It is God that justifies. Ni Mungu ambaye anahukumu. Verse number 34. Anauliza hapa, ni kitu gani mtu anaweza simamisha kwa yule Mungu amechagua? Who is he that condemned? It is Christ that died. Yes, that is risen again, who is even at the right hand of God, who also make intercession for us. Bwana, nani huyo anakuhukumu? Si ni Yesu alikufa na anakaa katika verse 35 wa kuume wa Mungu na anakuombea. So you cannot be condemned. Kuna mtu anakuombea hata saa hii, na hiyo makosa yako yote, there's somebody praying for you. Hallelujah. Verse 35 tunamaliza naye. Ikiwa kuna mtu anatuombea, who shall separate us from the love of Christ? Nini inatutenganisha na upendo wa Yesu? Hallelujah. Ikiwa anatuombea na anatupenda, Paulo anawauliza, ni nani huyo anataka kuwahukumu? Nini inaweza watenganisha na upendo wa Kristo? Upendo wa bibi na bwana unaweza tenganishwa na shida, unaweza tenganishwa na mambo mabaya, lakini upendo wa Yesu Kristo hakuna kitu. The Bible says tribulation, distress, nakedness, kukosa nguo hakuwezi kutoa kwa Kristo. Unaweza kaa na nguo moja na ukae kwa Kristo. Njaa haiwezi kutoa wewe kwa Kristo. Unaweza kaa bila chakula na ukae Hallelujah. Persecution. Persecution. Kusulubishwa na kufanya mambo mabaya. Peril. Hallelujah. Paulo anasema mambo mazito hapa. All these things, tribulation, distress, persecution. And there, verse 36. Who can separate us? Hallelujah. Amen. As is written, for thy sake we are killed all the day long. We are counted as a sheep for the slaughter. Enda verse hiyo ingine. Nataka kumalizia hapa. Niseme, why are we not condemned? Nothing. Verse number 7. Nay, in all things we are more than conqueror through him who loved us. Nimemaliza leo. Hallelujah. Hata kama mambo ni mengi yanatukuta, ndani ya haya mambo yote, kwa nini usihukumiwe? Wewe ni zaidi ya mshindi kupitia kwa Kristo ambaye alikupenda. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Hiyo hali yako saa hii ambayo inaonekana kama umeshindwa, kwa nini wasikuhukumu? Ukiwa ndani ya Kristo wasikuhukumu, kwa maana wewe ni zaidi ya mshindi kupitia kwa Kristo. Sisi sio washindi, ni zaidi ya wazidi. Hallelujah. We are more than. Tumeshinda na tukapitisha. Pokea katika jina la Yesu. Tumetajirika na tukapitisha. Tumeokolewa in everything. Namba hiyo ya mwisho. Kwa nini usihukumiwe katika kila jambo? You are more than conqueror. Pokea katika jina la Yesu. Receive it in Jesus' mighty name. Hallelujah. So tumesema number 1, ninapomalizia, no condemnation kwa wale ambao wako ndani ya Kristo. Nimesema number 1, nasema nataka kurudia kwa sababu they are free from the law of sin, wako kando na sheria ya dhambi. Number 2, we are not after flesh, hatufuati mwili. Number 3, we are in spirit, tuko kwa roho. Number 4, we are saved by hope. 5, 4 ni kusema tumeokolewa na tuko na tumaini. 5, all things work together for good. Mambo yote yanafanya kazi kwa uzuri. 6, God is for us, who can be against us? 6, Mungu ako na sisi, nani anaweza tuinukia? 8, nothing can separate us from the love of God. Kuna kitu kinaweza tuondolea uwezo wa upendo wa Mungu. Number 9, in all things we are winners. John chapter 8. Ndio tuombe. Hallelujah. Hallelujah. Sasa wale walikuwa wamenyamaza, anza kuongea sasa. John chapter 8 verse number 3. Hebu tuanze 1 ndio iwe na utamu. Unajua maandiko ikianza 1. Jesus went out unto the Mount of Olives, akatoka mlima wa Mizeituni. Early in the morning, he came again in the temple, and all the people came unto him and sat down, and he told them. Asubuhi akaenda kanisa na watu wakakuja wakamsikiza. And the scribes and Pharisees, mapasta wa siku hizo walikuwa wanaitwa scribes and Pharisees. Pharisee ni kusema far to see. Far see, Pharisee. Watu wale wanaona mbali. Kuna wengine wanaitwa Sadducee, sad to see. Ukiwaona unasikia huruma, unasikia huzuni. So scribes and Pharisees, waandishi, wao ndio walikuwa assistant pastor na Pharisee. They brought unto him a woman taken in adultery. And when they had set her in the midst. Ukumbuke analetwa wapi? Analetwa wapi huyu mama? Church. Thank God kwa kanisa. Hallelujah. Walikuwa wamemshika. Watu sijui ni wa wapi. Kwani mama alikuwa ni mama mbaya aje? Peke yake. Hallelujah. Lakini wakakuja, wakamleta.
I'm talking about no condemnation. Mbele ya Yesu. And they say unto him, "Master, this woman was taken in adultery in very act." Huyu hatukumshika jana. Hii sio ya last week. Hii ni ya Sunday asubuhi. Haleluya. Hii ni ya Sunday asubuhi. Hii ni ya leo. Utasema nini? Haleluya. Hapa kuna watu wameshikwa na shetani, lakini leo niko na jawabu lako katika jina la Yesu. Hata kama umeshikwa, kuna kitu. Haleluya. Verse number 5. Wakamwambia, "Master." Na ukumbuke ni mapasta na watu wa kanisa. Na wamemleta kwa church. "Now Moses in the law commanded us that such person to be stoned. But what say?" Musa alikuwa ametuambia tukishika mtu kama huyu afanye nini? Pigwe mawe. Wewe unasema nini? Ikiwa Musa amesema, amesema. Have a verse. This they said, tempting him, that they might have accused him. But Jesus stooped down with his finger, wrote on the ground as though he heard them not. Walikuwa wanamjaribu. Kumbuka ni kupreach na preach. Ameletewa mama hapa. Haleluya. Ameletewa mama hapa, hata nguo zingine amebeba. Si unakumbuka huyo mama ni madharau? Wanakuja kumuaccuse. Naye akainama, akaandika chini kama hatawasikia. Zingine akasema, "Achaneni na yeye." Unadhani saa zingine ataambia watu mwache, mnamuuliza nini? Lakini saa zingine Yesu ananyamaza, na inawezekana siku ya leo amenyamaza tu kwa hiyo hali yako, ni kama haioni, lakini akaandika. Lakini tunafikiria alikuwa anaandika nini? Tukisoma hapa verse 7. Hallelujah. Si hakuwasikiza. So when they continued asking him, wakaendelea kuchochea. Hey, ni ahũrwo na mahiga. Unajua mpaka mawe wako naye na wamejiandaa, wakaendelea kumchochea. Hey, he lifted up himself. Akauliza, "Nyinyi, si nimeandika ya kwanza hamkuenda?" Bwana asifiwe. And said unto them, "He that is without sin among you, let him first cast a stone at her." Kumbe alikuwa ameandika, lakini wengine hawakuwa wakitaka. Alikuwa ameandika dhambi zao, akawaambia, "Right, right, yule ambaye hana dhambi agonge." Hallelujah. Verse 8. And again he stooped down and wrote on the ground. Yesu ni funny. Akaona hawajatosheka, akainama tena. Jesu inama ya kerĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ya kwanza inaweza kuwa haitoshi kuondoa maadui zako, wale wanakuaccuse. Ya kwanza inaweza kuwa haitoshi. Akainama tena, akaandika. And when which heard it, being convicted by their own, wale ambao vile aliandika, walipoona vile by their own. Kwa hivyo alikuwa anaandika dhambi za kila mtu. Wakaanza kuondoka, wakianza wale wakubwa. Guka alikuwa wa kwanza, kijana ndiye from the eldest. Tondu mehia mahana, o ũrĩa mũndũ e mũkũrũ noguo ena mehia maingĩ. Sio mimi nasema hivyo. Vile mtu ako mzee, ndio kuna dhambi mingi kulingana na Bible. Alipoandika dhambi, wakaanza kuondoka one by one. Hallelujah. Unajua mmoja aliandikiwa nini? Kumbuka siku ile ulikuwa na huyu huyu mama hapa. Akaandika date, tarehe 10. Mashujaa, ilikuwa Mashujaa Day. Ulikuwa kwa huyu mama. Na ndio unapiga kelele. Wakati aliona jina yake na date yake, akatokezea. Kumbe kijana yake naye ako hapo. Madaraka Day alikuwa kwa huyo mama. Si wamemshika wote? Andũ akwa tondu mendaga ũhũrwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa gwĩkĩte nao. Watu wengine wanataka huyu mama apigwe mawe. Ni wanataka aondoke, asitoe ushuhuda, asiokoke, asimame juu ya gospel aseme, "Na mimi mkiniona hapa nilikuwa mama mbaya sana, hata nini, nini, nini," watatajwa. Ndio wanataka akufe. And Jesus was left alone. And the woman standing in the midst. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa rĩothe mũgatigwo na Jesu, you are safe. In Jesus' mighty name. Mama akaachwa.
Ameshika. Haleluya. Nataka kukuambia siku ya leo kuna mkubwa kuliko Musa. Musa aigĩte mahũragwo mahiga, lakini Yesu ukiwa na yeye, mama alikuwa pale, he was left alone, the woman standing, wakaachwa na Yesu. Verse number hiyo ingine. Mama alikuwa and when Jesus had lifted him, and Jesus had lifted up himself, he saw none but the woman, and said to her, "Woman, where are the accusers? Hath no man condemned thee?" Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nikwambie kitu moja. Huyu mama alikuwa amepiga magoti akiwa ameshika nguo zake. Unajua ni sheria ya Musa imesema apigwe na nini? So anagojea nini? Hata hajui mtu anakufaga namna gani. So anadhani nimekufa na hakuna kutubu. Na kumbuka ameshika nguo zake. But there is good thing here. Amesimama kwa nani? Kwa Yesu. Anytime unapigia Yesu magoti, kuna kitu nataka ushike. Wale ambao wanakupigia kelele, wanataka upigwe na mawe, ukipigia Yesu magoti na uiname mbele zake, kuna kitu ataondoa. Hakuna mtu atakuhukumu. Wataondoka mmoja mmoja. Kila siku mpigiane magoti. Kila siku wanakuhukumu, wanasema ni lazima upigwe mawe. Ukimpigia magoti, sheria ya Musa haina nguvu na uwezo. Yesu ni mkubwa kuliko Musa. Hallelujah. Jesus is greater than Moses. Akamuuliza mama, wako wapi? Hata yeye hakuamini. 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 Hakuamini dereva wa taxi ameenda. Na vile alikuwa ameenda shida. Hakuwa ameamini. Mama wa Melon na ndiye alikuwa anapiga makelele. Hakuwa anaamini wameondoka. Akamuuliza, wako wapi? Yesu akamwambia, "No man, Lord." And Jesus said unto her, "Neither do I command thee, go and sin no more." Hallelujah. Yesu akamwambia, ikiwa hawaja kuhukumu, hata mimi sijakuita kuhukumu, enda na usifanye dhambi tena. Watu wengi hapa wako pale wanahukumiwa, mawe wameshika, wanataka kukuchapa. Siku ya leo ndio siku yako tu. Wako na mawe wanataka kukupiga, but I want to tell you, Yesu akaandika chini, akaamka, akaamsha mama, akamwambia, hata mimi sikuhukumu. Musa alikuhukumu, lakini mimi sikuhukumu. I have a message for you today. Musa amekuhukumu, but Jesus will not condemn you. Amka na usifanye dhambi tena. Pokea katika jina la Yesu. Wokovu wetu na kusaidika kwetu, watu kama mimi, ni vile tulipiga magoti mbele ya Kristo. Hata kama kulikuwa na sheria ambayo ilikuwa inasema tufungwe na tuharibiwe maisha na tusionekane tena, tulipopiga magoti, hiyo sheria haina nguvu na uwezo. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Akaambia mama, amka na usifanye dhambi tena. Bwana asifiwe. Leo nakwambia amka na uachane na dhambi. Is another chance ya kuishi. Bwana asifiwe. Yesu ndiye alikuwa anangojewa aseme apigwe na akufe. Jesus was the one to condemn the woman. Kama angekubali na aseme mpige na mawe kulingana na Musa, angepigwa mawe. Lakini kwa sababu Kristo hako hapa kwa sababu ya kuhukumu yeyote, he is here to give you life in the mighty name of Jesus Christ. John inasema alikuja asihukumu ulimwengu, bali alikuja ili ulimwengu upate uzima kwa sababu ya yeye. Mama akapata a new lease of life, akapata another chance, kwa maana Kristo ni mkubwa kuliko Musa. Leo ninakwambia nini? Kuna ako hapa siku ya leo ni mkubwa kuliko Musa. Musa anasema watoto wako wapigwe na mawe. Musa anasema nyumba yako isambaratike. Sheria inasema umefika mwisho. Lakini Kristo anasema amka, sitakuhukumu na usifanye dhambi tena. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Ni nini hiyo umefanya na unasikia kila wakati Kuna kitu inakukumbusha mambo ya nyuma, usikubali tena. Yesu ako hapa siku ya leo na anakuambia usikubali kuhukumiwa. Maisha ni mpya ndani ya Kristo, kwa maana alituosha. Ile damu ambayo ilituosha ilifanya kazi once and for all, na hiyo kazi inatosha. We should not be condemned in the mighty name of Jesus Christ. Wengine wetu hata hawezi kuomba wakikumbuka mambo fulani, but I want to tell you today, God want to touch you. Jesus want to touch you. Yeye amesimama katikati ya Musa na mwanamke. Ni nani alikuwa? Yesu akaingia katikati ya Musa na mwanamke, akaingia katikati ya sheria na ile ilikuwa, akasema I don't condemn you. Akamwambia enda and sin no more. Hallelujah. Alisikia ni kama, sijui huyo mama alisikia aje akiambiwa aende, kwa sababu wale watu walikuwa wamekuja. Verse 12 inasema nini? Walikuwa wanakuja kummaliza. Our things, our life are not over. Yesu ako na kitu anasema. And spake Jesus again saying, I'm the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Hiyo ndio maneno alimaliza naye. Akasema mimi ndiye mwangaza wa dunia, na yule ambaye ananifuata hatatembea kwenye giza, kwa maana atakuwa na nuru ya maisha. Inamisha uso wako, hiyo ndiyo nuru ya maisha. Hii baba, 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 baba. No one will condemn you. Hakuna mtu atakuhukumu siku ya leo. Sheria ya mwisho inasema upigwe na mawe. Sheria ya watu wengi inasema umefika mwisho. Sheria inasema, watu wanasema kila kitu kimeisha. Lakini ukiwa kwa Yesu, oh, there is another chance. Kuna chance nyingine. Oh, rama, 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 rama. Robo, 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 robo. Nika, rama, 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 rama. Mwambie akuhurumie siku ya leo. Wanasema upigwe na mawe. Wanasema nyumba yako iishe. Wanasema kila kitu imeisha. Wanasema umeshikwa na shida ambayo haiwezi isha. Lakini leo, akaapa siku ya leo, akakuhukumu, alikuja ili tupate mwangaza. Mshukuru kwa sababu ya hiyo mwangaza.
Ni wengi na waandishi barua. Sheria ya Musa imesimama kinyume chetu, lakini tunakushukuru kwa sababu hata tukiwa na dhambi, wewe umesimama na umesimamisha kifo. Thank you because you cannot condemn us, our Father. Asante kwa kuwa hautuhukumu siku ya leo. Hata kama tuko na dhambi, unatuambia tuende, unatusamehe Mungu wetu na Baba yetu. Thank you for standing in the midst, my Lord. Asante kwa kusimama pahali kifo kilikuwa. Baba, tunakuomba kutuhurumie siku ya leo. Asante kwa vile umejawa na rehema, umejawa na upendo, umetubadilisha. Thank you for the gospel of changing our lives. Riba karabaraba, remelele mokolodoya. Mshukuru kwa vile amebadilisha maisha yako. Mshukuru kwa sababu ya wokovu. Ungekuwa wapi isipokuwa ni yeye, isipokuwa ni neema yake, isipokuwa ni vile alibadilisha. Where could we be today? Rima shanda baraba, remele basabayoya, zimololo basabanaya, remele rima barabara. There is no condemnation. There is no condemnation. There is no condemnation. Rima barabara, remele korobo sinilia, raba barabara barabara, mama barabara. Ni asante Baba yetu siku ya leo, hakuna kama wewe. Wewe unatosha siku ya leo. There is no condemnation for us. There is no condemnation for us. There is no condemnation for us. Hakuna kuhukumiwa tena. Baba ametupenda, hakuna kuhudumiwa tena, hakuna kuhukumiwa. Kifo kimeondolewa na adhabu imeondolewa. The punishment has been moved away. Thank you for forgiving us. Thank you, our Father and our Lord, for your word. Hatuna hukumu tena, tuko mbele zako. Dhambi zetu ni mingi mbele zako Baba yetu. Tunastahili kupigwa na mawe kama vile sheria inasema, lakini leo tumeinama mbele zako Mungu wetu. Tusamehe Baba yetu na Mungu wetu, tuoshe na hiyo damu ambayo ilimwagika msalabani, tuondolee adhabu ya kifo ambayo iko mbele zetu. Tunaomba Baba tukapate another chance mbele zako, kama vile mama aliamka na ukamwambia aende. Today we pray that we shall be free in the name of Jesus. Tunainama mbele zako Baba yetu. Asante kwa kusimama katikati ya sheria za Musa na kifo na ukazuia Baba tusikufe siku ya leo. Thank you, Lord, because the punishment is removed from today. Adhabu imeondolewa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nainamisha uso wetu ukiwa uko pale na hujamjua Yesu kama Bwana, uko pale na hujui Yesu kama Bwana. Adhabu haiwezi ondolewa bila na hukumu bila kumjua kama Bwana. Ukiwa umekuja ibada au ulikuwa umealikwa au umekuwa hapa na hujamjua Yesu, this is your chance ili uokoke na kuita siku ya leo. Uko pale unasema, "Mchungaji, ningependa kumpokea Yesu." Nakuomba uinue mkono wako, nitaomba na wewe. In Jesus' name. Yesu anakuita siku ya leo. Yesu anakuita siku ya leo. Kwa unahitaji kuokoka, simama kuja hapa niombe na wewe. Kuna kitu kizuri kama wokovu, ulitubadilisha na Yesu alitubadilisha, tufanye tuwe huru. Leo ni siku yako. Wokovu ndio kila kitu. Father, we thank you. We worship you. Ni wewe na mwenyewe. Wewe tu, Bwana, ni wewe, wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, Kiroho. Badilisha roho zetu na nafsi zetu, Baba yetu, kutoka siku ya leo. We will be walking by the Spirit from today. In the mighty name of Jesus Christ. Remove every carnal mind in our lives. Mawazo yote ya kimwili uondoe katika maisha yetu. Baba, tupatie mawazo ya kiroho. Asante kwa neno lako siku ya leo. Na not be condemned anymore. Tutahukumiwa tena katika jina la Yesu. Uko hapo na unahitaji maombi, you are sick in your body. Unahitaji maombi, umesikia neno limekuguza, kuna kitu unahitaji kwa Mungu. This is the hour God want to touch you. As we continue to worship you, worship God, naweza kuja tuombe na wewe. And your life will never be the same again. Msalaba uko hapa siku ya leo. Kuko na nguvu.